Kila kukicha pata shika, vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika, vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh.
No, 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 no.
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama.
Mwanangu. Eh? Pili. Jamani. Sasa kinachokufanya mwanangu usile, eh? Usioge. Wewe ukikaa ni mawazo tu, umejinamia wewe ni kulia tu, eh? Mpaka unanuka pwio mwanangu. Uogi. Haya kisa nini kujifanyisha hivyo? Eh?
Sasa mimi hapo ulichoona mimi ambacho nitakuwa na furaha mimi ya kwenda kula, ya kwenda kuoga, ya kwenda nini, we hapo umeona nini sasa?
Zunde. Maana hapo hamna kingine, Zunde.
Na kwa nini na kwa nini unawahi kumtaja Zunde kabla mimi sijasema? Hiyo mimi ndo nilikuwa niseme namwaza Zunde.
Unamwaza Zunde. Zunde mangapi anayafanya mwanangu? Eh? Mbona haendi kupigana? Haendi serikali za mitaa huko, hawaumizi watu. Eh? Wewe ndo uende ukuu uhangaike, unashindwa hata kufanya mambo yako ya muhimu ya msingi, umekaa unamwaza Zunde. Na mwisho wa siku naye huyo huyo Zunde anakuja wewe kukuombaga msamaha. Haya kitu gani tena mwanangu?
Hata kwa nini yeye atoke hapa aende asinisubiri hata miezi miwili, aende akatafute msichana mwingine? Wanasema kabisa jana tunapendana.
Makubwa haya.
Tena mbele yangu kabisa unamwambia mke wako tunapendana mbele ya watu, mbele ya halaiki. Mimi nimebondwa bondwa moyo mimi jamani. Natamani nilie nicheke kwa wakati mmoja, siwezi mama, siwezi jamani.
Jamani.
Ila hamna shida.
Hivi kweli dunia ya sasa hivi unakaa kabisa unashindwa kula, kufanya shughuli zako, unamlilia mwanaume? Hii mbegu ya wapi? Huu kweli utumbo wangu huu? Ha! Yaani dunia sasa hivi kabisa ukae umlilie mwanaume. Huu sijamzaa mimi mshangazi. Mshangazi kama mshangazi. We, mambo kama haya. Hai, unanitia aibu. Fanya mambo yako, mambo ya kuendee. Leo umekaa unajisusunisha eti mwanaume mzee huko anafanya ya kwake. Utakufa na kihoro.
Sikiliza.
Sitaki usinisubirishe. Umeshanisikia? Zunde, sitaki kusikia chochote kuhusu wewe, sitaki kusikia chochote. Kwanza wewe ni mnafiki, bado unampenda huyo Pili.
Mimi sasa wewe Pili, kuna sababu gani za kusema mimi nampenda Pili?
Sasa baki na huyo Pili wako. Naondoka.
Umeshaniona mimi naongea na Pili?
Ndio.
Saa ngapi nimeongea na Pili? Au umekuta hata message mimi nimechat na Pili?
Nimeshakuchoka.
Mbona mimi nishasahau kuhusu Pili, niko na wewe.
Nimekwambia hivi. Sitaki huyo Pili kashakuwa Mungu hapa. Kila kitu Pili, kila kitu Pili, kila kitu Pili. Nimechoka.
Wewe ndio unamtaja Pili bwana, hebu sikiliza bwana, mimi sitaki uondoke bwana Subi bwana. Hivi hivi unajua mimi kiasi gani nakupenda wewe?
Zunde.
Mimi unajua nimetoa maisha yangu yote,
Zunde.
Muongo, muongo, unampenda Pili, unampenda Pili.
nimejisacrifice, nipo na wewe.
Mara kibao nakuona hata kwenye nanili, kwenye kikao, kwenye nini, kila kitu unajifanya mimi simtaki Pili, sitaki kitu chochote.
Subi, wewe nisaidie.
Nini?
Mimi nishakutuma hata kwa Pili mara moja.
Aku mimi lini umenituma?
Tena huyu ndio mnafiki, wewe shabiki, wewe ndio shemeji mnafiki. Sitaki sasa hivi.
Usimwite mnafiki bwana Sabufa bwana. Hivyo unakuwa unatukosea sisi bwana.
Nimekwambia hivi, sitaki kusikia kuhusu wewe, sitaki kusikia kuhusu wewe Sabufa.
Mimi hapa town chani hapa Pili hayupo mamangu.
Wote nyinyi ni wanafiki, nataka kuondoka zangu.
Wewe unataka mimi nifanyeje? Ah, wewe kuondoka bwana.
Ah, ngoja kwanza, hebu subiri kwanza basi.
Wewe unataka mimi nifanyeje? Wewe unataka mimi nifanyeje labda?
Sitaki kufanya chochote, nimekwambia hivi, sitaki kusikia chochote kuhusu wewe na sikutaki kuanzia leo. Sitaki nifuate fuate.
Sasa mbona mashikolo mageni lakini mbona kama hivyo unafanya hivyo kamando?
Ngoja, hebu subiri kwanza.
Vipi bwana?
Kwani shida nini?
Msitaki mnitafutie kesi, mmenisikia? Sitaki kusikia chochote. Huyo Pili wako si unampenda? Mtu mwenyewe hajai hata kwenye kiganja, mrefu kama nini.
Sawa. Sawa.
Unampendia nini wewe huyo Pili? Eh?
Subiani samani kwanza.
Mimi nakupenda wewe kwa sababu tunaona tulipo.
Wewe subiani.
Hebu njoo bwana.
Hebu
Subiani, hebu tulie basi. Eh bwana. Subi, Subi. Subi. We Subi. We. Ah, kumbe yeye mi ndo nimefika.
Kanisukuma nani pale wewe au yeye?
Mi mwenyewe nashangaa bodi yako na yeye ni vitu viwili tofauti. We fuso yule kaviti, lakini umeenda.
Yule unajua ana majini au?
Ndio maana naitwa Subiani.
Mbona kama power sana ile imetumika?
Yaani wewe hujaona tu kwa upepo kwa sababu si bado hujachanjwa, lakini kama kuna uwepo fulani wa ardhi na migogoro imepita. Yaani nimesikia vu. Pole sana Swaiba.
Wewe kuna kitu atakuwa analingia wewe.
Eh?
Na hicho siwezi kukuambia, kuna kitu analingia wewe.
Sasa ngoja nikwambie, hebu nyanyuka kwanza, nakuomba nyanyuka kwanza. Kubali matokeo, umenielewa? Hebu simama, mimi nikupe maneno ya hekima. Umenielewa? Eh?
Mimi sipendi vitu kama hivyo. Unajua mimi mwanamke nikishampenda, alafu anakuja anaanza kuninyanyasa.
Eh. Eh.
Kiukweli kabisa. Kwa sababu jinsi alivyo mwenyewe mwanamke ananisukuma mimi, anajifanya anaongea kila kitu.
Eh.
Mwangalie nani alivyo.
Eh.
Sijui sheria bwana, mimi nikimpiga sinaenda kushtakiwa.
Eh. Eh. Eh.
Lakini mimi sitaki masuala ya kupigana pigana. Mimi Pili kwa napigana naye kwa sababu tuliko wote kimo sawa.
Ndio.
Sasa wewe nikimpiga mimi sinaonekana nampiga mlemavu.
Ngoja nikwambie, kuna neno fulani la Kikongo na Kifaransa inaitwa ekoma kaka ya kobondela.
Yeah.
Malembe ekoma kaka. Yaani maana yake mwanaume ana koromelo na kifua Swaiba. Umenielewa?
Nikomae.
Wewe koma, wewe niachie mimi sikakusukuma hivi. Wewe relax Swaiba.
Sawa.
Ekoma kaka ya kobondela ngayawa malembe.
Malembe.
Yeah.
Sawa.
Umenielewa?
Shivu ndo. Yaani fungua mlango.
Fungua. Yaani pole sana Swaiba.
Wewe acha ndo gani.
Na hizi kofia achana nazo kwa sababu kofia kama hizi nayo inakupelekea mambo ya kitambo. Bongomani hiyo.
Hii sio bongomani, yule mvuta sigara yule. Umeelewa yule mpanda farasi yule.
Ah, najua cowboy.
Cowboy na jina lake yule.
Eh. Aha. Sisi tuna
Mali.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mama Pili. Yaani mimi hapo unavyoniona sitaki kukaeda kabisa. Juu umenielewa? Hapa nina mazonge yangu yananichanganya kichwa, alafu tena nayo nataka kuniongezea mazonge mengine eti nikae na Pili ni mshauri. Ni mshauri kitu gani ule mtu mzima alokomaa mpaka visigino?
Dazu, hofu yangu mimi yule mtu asije akajizuru. Kwa sababu hivi ninavyokuambia hivi Dazu, hafanyi chochote. Hali yule, haongei na mtu, yeye kanuna muda wote, yani muda wote kakaa na mawazo. Na mengine kama niliokuelezea ndugu yangu.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Eh?
Mwambie ajikaze. Ajikaze, si mtoto wa kike bwana. Ajikaze, eh. Mimi tu hapo unavyoniona under 18, lakini nikipatwa na jambo najua jinsi gani ya kujikaza, jinsi gani ya kujikomaza. Yeye anachokishindwa kitu gani? Afu yule mwanao si anajishauaga, anajionaga mweupe yeye, anajionaga mzuri yeye, anajionaga rangi anayo yeye, kila kitu anacho yeye. Sasa ya nini tena mimi anayenitaga mweusi nimsaidie? Eh?
Lakini shoga yule shoga yako. Eh? Mimi nijua basi tutaungana pamoja tumsaidie tena mambo asije yakawa makubwa akaharibikiwa zaidi. Eh? Leo unanijibu hivyo shoga yangu.
Bwana atajijua mwenyewe. Mimi akiona kashindwa sana, mtaki bwana, basi mimi nimchukue nikampeleke kwenye business nyingine huko tukadange, apate mwanaume wa maana na stress zimuishe. Hicho ndo ninachoweza kumsaidia mimi. Lakini sina ushauri mwingine wowote.
Yaani kwenye ibilisi unamleta shetani tena. Wewe ndugu yangu ushauri huna. Ushauri huna.
Ah, katafuta washauri na saa, maana mimi nina ushauri tuna saa sina. Kwa hiyo nitawavuruga.
Makubwa, asante dada.
Madogo ya nafuu.
Asante ndugu yangu.
Asante na wewe.
Maana yalonileta naona sasa nakuelekea atakuwa makubwa. Tutapigana vichwa hapa bure, nionekane mimi mbaya. Mimi nimekuja na langu jambo langu tusaidiane ndugu yangu. Naona mdomo umeuchongoa tena hata kuutuliza utulizi. Kwa heri.
So kwa heri tu. Bon voyage. Yangu Nanishinda mnaniletea yenu tena na yangu chungu mzima hapa. Sijarudisha kikoba, sijarudisha rejesho. Nenda mwana kwenda tena tokomea pa kutokomea.
Ya, unajua mwenyekiti bana, wewe ni kati ya watu ambao ulitushauri vizuri, tulikaa chini ukatusuluhisha mimi na yule mwanamke.
Niambie ndugu yangu.
Lakini cha kushangaza sasa, narudi nyumbani exchanging mascropoint, yule mwanamke amebadilika kabisa kabisa, amebadilika yani.
Okay. Yaani amekuwa tofauti na yule yule tuliomuona pale na huyu ni watu tofauti kabisa.
Yaani ukimuona hivyo nashangaa Yaani tofauti kabisa. Yaani pale tulivyokuwa tunaongea na tulivyofika. Hey.
Ni watu wawili tofauti.
Kabisa yani.
Ila wanawake.
Ndio maana nikasema nirudi tu hapa ndugu yangu tu unisaidie.
Mimi nina mawazo yangu. Si unajua mimi kwa experience yangu nimefanya kazi sana hata Kenya, nimeenda Kenya sana. Kwenye haya mambo ya mahusiano na nini nimeshafanya sana Kenya. Iko kidogo ame bit far.
Okay. Wewe unanisaidiaje kwenye hili?
Ila wanawake wa siku hizi, unajua hii issue yako naifananisha na nani moja ilishatokea Baghdad kule. Mimi na mjomba wangu anakaa Baghdad. Same problem. Yaani mna tatizo linafanana fanana. Yeye alikuwa na mtu wake akatokea wakagombana, sema yeye alipuliwa na bomu.
Ah.
Yaani yeye mwanamke sio alimtuma dukani akasahau chenchi, akavaa bomu, kalipuka. Kwa hiyo ikawa rest in peace.
Ah.
Yes, ndio mapenzi.
Yaani mambo kama yamechange tu hapo hapo.
Akajilipua.
Sasa hiyo afadhali huyo amejilipua amefariki, mimi sasa yupo namuona.
Huyu kabadilika. Na hata hiyo kubadilika. Kwa mtu ameenda amejichubua, amebadilika, amekuwa mtu mwingine, na atakuwa hii nafasi alikuwa anaitaka muda mrefu sana. Sasa ameipata, sasa anataka akukomoe, sasa ajigeuzi geuzi, yani umuone nyuma mbele, nyuma mbele.
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo mwenyekiti. Sio kubadilika huko kwa kujichubua. Yaani amebadilika, anasema kwamba mimi bado na mahusiano na Pili. Kwa hiyo kufika kule amenikataa, hanitaki.
Yani hakutaki tena.
Hanitaki kabisa hivi ninavyokuambia.
Na mlivyokuwa, unajua mlivyokuwa pale wakati nasuluhisha ule ugomvi, mlivyokuwa amekaa amekukumbatia hapa, amekaa kama kipaka, nikajua hasa ndugu yangu, mapenzi yanakutesa.
Sana.
Nikuonyeshe andazi kidogo.
Sana sikatai.
Nikuonyeshe, unajua biashara hii. Unaona? Mimi nafikiri mwanamke kama akishafikia hatua ya kutaki, huyu ni kama visa. So, unajua yeye visa anaanzisha visa. Huduma. Kuna mahali utakuwa umepunguza huduma. Unashindwa kumhudumia vizuri. Mimi nakwambia huyu mwanamke unampa mapenzi vizuri. Si unanielewa eh? Akitaka muamke naye mnaamka naye, mnainuka naye, unamnunulia makange. Si unanielewa eh? Makange ya kuku, makange ya bata. Unampa soda nini? Mapenzi bila chips mayai, yani lazima umnunulie, umuonyeshe unampenda, unampeleka baharini na nini, unamtoa out, una spendi. Si unaelewa? Lazima umhudumie aone kwamba unampenda kwa kumuonyesha udambu udambu.
Yaani udambu udambu.
Na kama unaona labda swala la hela ni shida, unaona mimi hapa, mimi nafanya multitask, multipurpose. Niko huku serikalini lakini hapa na biashara yangu ya mandazi. Njoo nitawaelezea kuhusiana na hii biashara ya mandazi.
Ya mambo ya tax division.
Biashara yes, task force. Hii biashara ya mandazi, kwa mfano ukachukua kilo 1 ya unga ngano, ukaichanganya na baking powder, ukaichanganya na amira, inaumuka, inafutuka, hiyo hiyo kilo 1 unapata mandazi kama 50 56.
Kwa hiyo kilo moja.
Amira unazidisha, amira unaweka nusu kilo.
Yaani kilo moja amira nusu kilo.
Nusu kilo ya unga na nusu kilo ya amira. So unaelewa inafutuka hivi. Inakuwa kama vampire. Unajua ile ma energy vampire na risk vampire. Unga ukiweka unga kwenye karai unafumuka, unainuka hivi. Si unanielewa?
Oh.
Kwenye hiyo unga we! Alafu najua mimi nishazungumza na serikali, hii barabara ipiti bodaboda.
Sasa yake matuta.
Huku ni watu ushwani, ni watu tutaweka matuta, na hiyo ni ajira nyingine. Kuna ajira ya matuta. Si unaelewa? Tuta moja 3,000. Tukaweka matuta hapa paka pale, matuta 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, tukawa na matuta 10, 3,000 mara 10.
Ni hela nyingi sana, 30,000.
30,000.
30,000. Sasa kwenye matuta mnapanda kwa pembeni, yani kama urembo.
Haya.
Huko unaweka viazi na huko unaweka viazi, gari zinapita katikati.
Kuna gari zinapita katikati. Alafu sasa imagine sasa una biashara ya matuta, umepanda viazi, utaweka na tembere kidogo.
Hivi viazi hivi bwena.
Alafu asubuhi unaamkia na mtaji wa mandazi. Yeye unamwacha anauza mandazi asubuhi, wewe unaenda kupiga tuta.
Oh.
Hamjajenga.
Sasa nikwambie kitu kimoja mwenyekiti, mimi hapa nimekuja hapa kwa ajili ya mahusiano yangu mimi pamoja na yule mpenzi wangu.
Hujamhudumia hapo akakupenda.
Ndio nataka ushauri. Sasa unaponipeleka kwenye biashara unakuwa kama unanitoa kwenye reli.
Na ndo nakueleza mapenzi ya siku hizi lazima uyachukulie kibiashara. Yaani mapenzi ni biashara. Yule mwanamke amekuona wewe kama ni gold digger, anatafuta kitu kwako.
Usipokuwa nacho kitu ataenda kwa mwingine, si unanielewa? Lazima uwe na hela ili umtulize. Akija unamtia 7,000. Unaona? 14,000.
Au hii tai inamponza.
Hiyo tai endelea kuvaa kwa heshima, sababu hata ukienda ile biashara ya matuta ukiwa unaendelea nayo utakuwa ni mtu wa matuta, umevaa tai, watu wataendelea kukuheshimu.
Mimi naona bora nibaki kwenye hiyo huduma. Acha nimhudumie.
Service inaitwa basic needs, food, shelter and clothes, na bata kidogo mara moja moja, mambo ya barter trade, information accusement, unanielewa?
Service yao. Basic needs. No, yeah. Mambo ya barter trade. Yeah. Of course.
Hiyo mpaka serikalini ndio utaalamu wake huko.
I know. Mambo ya unajimu, mambo ya unajimu.
Nitakufundisha, unajimu, nitakufundisha hiyo. Unakuwa na goalpost Madagascar.
Yeah, okay.
Hii issue ya pili niachie mimi. Wewe pambana na yule, yule ndo mnaendana. Wewe na Pili hamwendani. Yaani ukimweka hapa wewe na Pili hamwendani. Pili hata nyama hana, utashika wapi?
Kabisa. Yaani Pili ilivyo kama kimbuzi.
Yaani amekaa kama anaondoka mshale, amekaa kama mshale. Anaweza akakuchoma.
Yaani mimi nataka nikufanyia hiyo meaning moja ya mbuzi na ng'ombe.
Yes.
Yaani Pili jinsi alivyo kama mbuzi. Lakini anajifanya yeye yani ndo star mkubwa sana, lakini mbuzi anauzwa 150,000 mpaka 200,000.
Star mpaka 200,000.
Alafu chukua 150,000 unaenda kanunua nyama ya ng'ombe.
Na hiyo nyama ng'ombe.
Ni nyingi ni ipi?
Aya, hiyo nyama ng'ombe unaiweka wapi? Kwenye gunia.
Kwenye gunia.
Na yule mbuzi anakuwa yuko Pili.
Mbuzi kumweka kwenye gunia unakuwa umeuziwa ndo Pili.
Ndio Pili. Mimi Pili niachie, Nitali, lakini Pili mimi ninavyoona yani sikushauri urudi.
Haya.
Yani kama una mawazo ya kurudiana na Pili futa.
Yaani hata sijawahi kulala hata kumuota.
Delete it. Yani futa.
Yaani hata hapa wewe unavyomtaja ndo umenikumbusha.
Futa, yani unajua ni kama unavyomuogopa shetani, muogope hivyo hivyo na Pili.
Haya sawa. Ndio. Pili mwenyewe ni shetani.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Achana naye, mimi nitadili naye.
Sawa, bega nimechukua andazi moja.
Sawa? Umekula, ngoja nikuongeze moja. Kwa vile unaanza na ule mtaji wako wa mandazi, na wewe utauza mandazi.
Maandazi mimi nitauza.
Alafu na ile mradi wa matuta mimi nitaongea na watu wa serikalini wakupe hiyo tenda ya kupanda matuta, si ndio?
Sasa wanipe tenda mimi ya kupanda matembele pembeni.
Hamna shida.
Sawa.
Na issue ya makalvati pia unafanya.
Mimi napiga makaravati. Alafu mimi nishakuaga nani? Makenika.
Makenika, basi nitakupeleka flyover pale.
Flyover.
Kuna ajira pale, sekta mbili pale kunazo pale.
Pale kuna ajira ya makenika. Nifanyie mpango bwana. Nyinyi ni watu wa serikalini bwana.
Nitakupigia simu. Wewe umesoma mpaka wapi?
Mimi nimesoma mpaka Buguruni.
Buguruni. Basi sikia, kutoka Buguruni mimi utanikuta Manzese pale darajani.
Sawa. Sawa.
Nitaongea nao.
Naongea nao sawa.
Sawa?
Yaani balaa balaa juu ya balaa jamani. Sasa hivi vitu vyote vya nchakali humu ndani inabidi niviweke mbali. Hivi ninavyoona kabisa hivi vinatayarisha maisha ya huyu binadamu. Maana ndani hatuna amani.
Wi. Huyu. Njoo.
Nini?
I see, yani wi kataa maneno ukubali wito.
Hebu njoo wewe bwana.
Yani mimi najitoa hujui. Huyu oya wi.
Unaona kabisa nina silaha hapa unanitia huko inakuwaje?
We acha kwa sababu sirasi mambo yao ya kampeni. Yani ni hivi. Kwanza wi Zunde amekuja hapa.
Zunde haja kufanya nini hapa? Sijamuona Zunde mimi hapa.
Tayari kuna tatizo kubwa sana, umenielewa? Kwa sababu kila kitu kimehappen, umenielewa? Yaani kuna jambo baya mpaka dakika hiyo hapo Zunde na Subiani hakuna maelewano mazuri mtiti.
We acha Sabufa.
Yaani mimi kwa sababu ile downtown kitambo ile sera ile ya ukamu baridi mkazuzu ile kindinja fulani, kwa sababu tumeka keko Mwananyamala ndio nafanya ile we tulia ile baridi ya ukamu nini ile yani twanga foto nini yani ndio ile inamzuia Subiani ana nguvu za mikono moto aladi kafanya vum. Zunde kaanguka chini. We mimi nimefanya kuamulia hawana maelewano.
Kwa hiyo sasa Zunde tena anagombana tena na Subiani.
Si ndio?
Jamani, mbona balaa hili?
Yaani balaa lake sio dogo, balaa zito, yani kila kitu kimekuwa vibe.
Yaani hili sasa kizaazaa, ukienda huku limetoka hili linaingia hili, ukienda hili linaingia hili, eh? Yaani bora sasa hivi huyo Zunde akae mbali kabisa na huyo wa Pili na kila kitu.
Naam. Yaani mimi pia ninachokiongezea hapa in deep, in quickly, umeelewa? Yaani kunatakiwa sasa hivi ni umakini. La sivyo hawa wawili.
Hilo la kuongea Sabufa. Umakini ndo kama unavyoniona hivi na masilaha.
Majembe.
Majembe, mavisu.
Sasa hivi ndani huku huyo bibi kachanganyikiwa hatari.
Ndio. Sasa unaweza ukaepusha hivi, kuna kitu kingine kipo cha kumuua, kwa sababu hata mwezi wa 12 anaweza akajiua kwa mwezi wa 12.
Hivi ndo makini, hivi ndo niwe navyo makini, kwa sababu yule bibi kila akipita, kwanza akiliona panga, utamkuta kasimama nusu saa nzima naliangalia hilo panga, analiangalia. Na mimi ninamwangalia yeye tena, tunalindana sija akalichukua.
Mapanga sio issue sana, wangekufa TMK. Mbona wamekaa na mapanga sha?
Wewe bwana, tusichanganyane bwana. Ushaleta umbea wako na ubuyu wako, nishakuelewa.
Yaani hapo ndo kidogo.
Niache nifanye kazi zangu, bado kuna viwembe huko ndani, kuna masumu za panya, inabidi nizikusanye.
Yaani hapo ndo unapofeli kitu kidogo sana Mama Pili. Mimi na wewe tunaelewana, lakini unaniambia wewe umbea wako. Kitu gani mimi umbea? Hapo kwenye point.
Umeushadadia, yani umekuja kabisa mishipa imekukomaa, unatoa mpaka mifano.
Sijapenda. Sijapenda. Umenielewa? Kwa sababu umbea wewe ungesubiri kwanza in quick, umenielewa?
Nenda bwana wewe.
Mimi nimetoa the main point, umenielewa? Kujitolea. Pale kwenye neno umbea, na mimi wewe ujingo nani sababu fa umbea.
Sasa unalia nini hapo kwa hilo jambo la kulia?
Point ni ndogo. Mimi nakupenda bure na kumwagia ile ubuyu. Umenielewa? Lakini wewe unakuwa in quick quick.
Nenda bwana wewe.
Usiniambie mimi nenda kwa sababu mimi nime
Sasa unataka nifanye nini Sabufa? Unataka tufanyeje?
in quick quick.
Kwa sababu mimi nimekwambia na kazi nyingine za kutoa sumu humo ndani, unanichelewesha. Unataka nimpoteze mwanangu au kitu gani? Au umetumwa mwenzangu? Umetumwa?
Usinijibishe, umenielewa?
Umetumwa?
Usinijibishe, umenielewa?
Ujue usinikorofishe ujue.
Wewe kichani.
Maana muda mwingine nakuona yani sometime no, sometime yes.
Naweza nikakuruhusu kata.
Why?
Naweza nikakuruhusu kata hapa kidogo tu. Kwani nikifa wewe unazika kama unazika wanaume? Acha wewe ni kuli kuli. Mimi nimekuja kutoa ile vibe lakini unakuwa hauni kwa ni kuli kuli. Wewe vipi bwana?
Are you dead speed?
Ndugu yangu bwana, mimi dhumuni la kukutafuta na shida kidogo, nataka unisaidie. Najua wewe ni ndugu yangu muda mrefu, siku nyingi tunashirikiana vitu vingi, hata katika ile plani yetu ilienda ili feli, lakini tulitumia hela, nilikupa pia pesa zangu.
Sana.
Na najua wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na biashara zako, hukosi hela ndogo ndogo kuanzia 300,000, 400,000, 500,000, 600,000. Kwenye akaunti hapa niseme nikuvamie pap, kuna milioni 15, 20. Uongo bana?
Yaani umekosa kosa 70, 80, 90. Sio lori za mkaa tatu zimepaki juzi.
Ndio nimeziona zile nikasema da, ndugu yangu sasa hivi mambo yamenyokea. Sijui wapi ngende hii nini liwale hiyo.
Hiyo liwali hiyo. Nzigo upo. Nzigo Wakunyo kunyo togwa ulaka nini?
Kweli kweli kabisa. Sasa na ndo Musa Mkao wa kwanza ambaye yani unavalia nguo nyeusi lakini umependeza yani.
Nzigo.
Uchafuki.
Na bongela saa.
Bonge la sala happy birthday.
Hii toka Marekani, si bongo, hii Marekani.
Ndio, hizi za zawadi, hizi sasa zawadi.
Si umeona? Walikisema USA, Marekani, ngoma Marekani.
USA ndio. Mwema kweli tajiri. Hapo nimeamini. Sasa mimi bwana nilikuwa na shida ya kiasi cha pesa kama 100,000. Nafikiri ndani ya wiki moja hivi au mbili au tatu au nne nitakuwa nimeshakurudishia pesa yako.
Zindonga zile ziwelele, ziwelele, zindonga zile ziwelele, ziwelele, eti kuta zile. Anybody here?
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o,